Imefika mahali ambapo watu wengi sasa hawazipendi tena hizi international break, wengine wakiziita injury break, kwa sababu zimekuwa ni break ambazo zinasababisha injury kwa wachezaji wengi sana. Imagine siku ya leo mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil pamoja na klabu ya Arsenal, beki Gabriel Magalhaes amepata injury katika majukumu ya kitaifa akicheza mchezo wa kirafiki ambao ulikutanisha Brazil dhidi ya timu ya taifa ya Senegal, mechi ikimalizika kwa ushindi kwa Brazil, ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza likipachikwa kambani na Estevao Willian, bwana mdogo wa klabu ya Chelsea, lakini goli la pili likiwekwa kambani na Casemiro, nyota wa klabu ya Manchester United. Sasa katika huu mchezo Gabriel Magalhaes aliweza kutolewa katika dakika 64 ya mchezo baada ya kupata injury. Injury ambayo haijajulikana itamweka nje kwa muda gani bwana Gabriel Magalhaes, beki muhimu kwelikweli wa kutegemewa kwenye kikosi cha klabu ya Arsenal. Sasa imagine kama atakaa muda mrefu nje ya kikosi cha Arsenal. Unatambua Arsenal wanapigania ubingwa msimu huu, wako serious na ubingwa, na Gabriel katika mabeki muhimu wa klabu ya Arsenal, huwezi kuliacha kulitaja jina la Gabriel. Ni moja ya mabeki wamehusika kwenye clean sheet nyingi, wamelinda sana lango la Arsenal kuto kufungwa magoli mengi, lakini pia anahusika kwenye kufunga magoli hasa kwenye set pieces, hasa kwenye zile kona. Zikipigwa kona, unajua kabisa kuna uhakika wa kichwa cha Gabriel Magalhaes kuweza kufunga goli. So ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Arsenal, lakini hizi international break zimemsababishia injury. So kuna muda watu wana haki ya kuziita injury break, maana zimekuwa ni break ambazo zimekuwa zikitembelewa sana na mzimu wa injury. Sijui this year imekuwaje, maana miaka mingine at least ilikuwa inakuwa rahisi, ila huu mwaka umekuwa mwaka mgumu sana kwa injury, mwaka wa injury kweli kweli.